Jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Jiandaeni, jiandaeni, oh, jiandaeni kwenda mbinguni. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo naenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu mlango wake ni wa pili, mstari wake ni wa 18 hadi mstari wa 23. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaenda kuangalia kuhusu deception of the last hour. Haleluya, udanganyifu wa nyakati za mwisho, kwa maana saa hizi tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo tunataka kuona huo udanganyifu wa nyakati za mwisho. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana topic inasema kwamba deception of the last hour. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma maandiko, mstari wake ni wa 18. Biblia inasema ya kwamba little children, it is the last hour, and as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists have come, by which we know that it is the last hour. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba enyi watoto wadogo, tunasikia ya kwamba ni nyakati za mwisho, wapinga Kristo watatokea, na Biblia inatuambia ya kwamba tayari wapinga Kristo wameshakuja. Inatuonyesha ya kwamba ni nyakati za mwisho, inaonyesha ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Inamaanisha ya kwamba tunafaa kumakinika kiroho, kwa sababu nyakati za mwisho ni sasa, na mpinga Kristo ameshaingia tayari. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee na maandiko ili tuweze kujua hawa wapinga Kristo ni akina nani. Haleluya, mstari wake ni wa 19. Biblia inasema ya kwamba they went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they wouldn't have continued with us. But they went out that they might be made manifest that none of them were of us. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, maandiko inatuambia kwamba hawa wapinga Kristo walikuwa pamoja na sisi, walikuwa wanahubiri injili na sisi, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu na sisi, lakini walipotoka wakarudi nyuma, wakawacha injili ya Mungu, kwa njia nyingine wali backslide, na tazama, wakaenda kukataa, hata wajataka kujulikana ya kwamba kama walikuwa pamoja na sisi. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba wao ndio wapinga Kristo, maana walikuwa pamoja na sisi kwa hii safari ya wokovu, safari ya kwenda mbinguni, lakini walirudi nyuma na wakaweza kukataa hata wasijulikane ya kwamba walikuwa pamoja na sisi. Haleluya. Mstari wake ni wa 20. Biblia inasema ya kwamba but you have an anointing from the Holy One and you know all things. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba lakini wewe ambaye unaendelea na hii wokovu, ambaye unaendelea kuhubiri Kristo, ambaye unaendelea kuhubiri neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba wewe umeanointiwa na mafuta, wewe umeweza kupakwa mafuta, wewe ni mpakwa mafuta. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wewe unajua kila kitu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 21. Biblia inasema ya kwamba I have not written to you because you do not know the truth, but because you know it and that no lie is of the truth. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba hakuweza kutuandikia kwa sababu huo wakati hatukuwa tumejua ukweli, na kwa hivyo sasa tulipojua ukweli aliweza kutuandikia haya maneno. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Aliweza kuja wasiwasi kwa sababu tumetoka katika maziwa, tumetoka katika kukua kiroho, kukua watoto katika kiroho. Sasa sisi ni watu wazima katika kiroho. Aliweza kutuandikia sasa, kutuambia ukweli ya haya mambo. Haleluya. Mstari wake ni wa 22. Biblia inasema ya kwamba who is a liar but he who denies that Jesus is the Christ.
He is Antichrist who denies the Father and the Son. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatuambia wasiwasi, Antichrist ni nani? Mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni yule tu ambaye anakataa ya kwamba Yesu siyo Kristo. Haleluya! Kama yeyote anapinga ya kwamba Yesu siyo Kristo, yeye ndio mpinga Kristo. Tazama, imesema ya kwamba yeye tu ambaye anamkataa Baba na hata Mwana. Haleluya! Ni wasiwasi ya kwamba unapomkataa Yesu umemkataa pia Mungu ambaye ni baba yake. Haleluya! Kwa maana Mungu ndiye aliyemtuma Yesu akuje hapa ulimwenguni. Unapomkataa Yesu, jua ya kwamba umemkataa pia Baba, na ujue ya kwamba wewe ndio mpinga Kristo, maana Biblia inasema ya kwamba wewe ni mpinga Kristo na wewe ni mdanganyifu. Unapomkataa Yesu, wewe ndio mpinga, wewe ndio mdanganyifu, wewe ni alaya. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 23. Biblia inasema ya kwamba whoever denies the Son does not have the Father either. He who acknowledge the Son has the Father also. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama mstari wake ni wa 23. Inasema ya kwamba yeyote ambaye anakataa mwana, anakana mwana, Biblia inasema ya kwamba huyo amjui hata Baba pia, anamkana hata Baba pia. Haleluya! Na Biblia inatuambia ya kwamba na yeyote ambaye anamjua Yesu, ambaye anajua Yesu ni Bwana, Yesu ni Kristo, Biblia inatuambia ya kwamba yeye anamjua Baba pia na yeye yuko na Baba pia. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama siku ya leo, kama wewe unamkana Yesu, ujue ya kwamba wewe ndio mpinga Kristo na wewe ndio mdanganyifu. Na tazama, tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi masaa ya mwisho, wakati ya wapinga Kristo. Maana wakati huu wapinga Kristo ni wengi, wamesimama wanapinga injili ya Bwana, wanapinga wahudumu wa neno, wanapinga ya kwamba Yesu hayupo, wanapinga ya kwamba hakuna muujiza ambaye inafanyika, wanapinga ya kwamba hakuna viwete wanaweza kupona kupitia maombi, wanaweza kupona kupitia miujiza. Wameamka chini, wanapinga manabii wa Mungu. Hawa ndio wapinga Kristo, hawa ndio Antichrist wa wakati wa saa hii. Tutubu dhambi ili tuingie ufalme wa mbinguni.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, nikae Bwana milele yote, nikae Bwana uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, nikae Bwana uweponi mwako, nikae Bwana milele daima, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni asubuhi iliyo njema, asubuhi ambapo tuko mbele zako, asubuhi ambapo tunaliabudu jina lako na kulisifu jina lako, asubuhi ambapo tunaliinua jina lako, asubuhi ambapo tunasema asanti kwa ajili ya neema yako, asanti kwa ajili ya nguvu yako Baba, asanti kwa ajili ya uwezo wako, asanti kwa ajili ya kutusaidia kuiona siku ya leo Baba Mtakatifu wa Israeli, tunakuja tukisema ni asanti. Zaidi ya vyote tunakuja.
Tukitubu dhambi ambazo tumetenda mahali ambapo tumeenda kinyume chako Baba, tunatubu ukatusamehe, maana sisi ni wanadamu, tunaweza kukosea kwa njia moja ama nyingine. Mtakatifu wa Israeli, tunatubu ukatusamehe. Yawezekana tumekutenda dhambi inayostahili mauti, ila ninaleta hii toba Baba, ninatubu ukatusamehe Baba. Tusamehe kama wamama, maana tumekukosea katika masengenyo, katika vitina. Tusamehe kama wazee, maana tumeenda kinyume chako, tumeanguka. Tusamehe kama vijana na watoto Baba, tusamehe kama taifa la Kenya, tusamehe kama serikali ya Kenya. Asubuhi ya leo Baba, ninaomba utembee na sisi Baba, ukatuongoze Mtakatifu wa Israeli, ukatufungulie milango zetu zote Baba, ukafungue njia zetu zote Baba, ukatubariki siku ya leo Jehova. Tazama asubuhi iliyo njema ambapo sitasahau wagonjwa hospitalini mahali popote walipo, ninaomba ukawatibu na mkono wako wa rehema Jehova, ninaomba ukawaguse Baba. Ninapokuita daktari, ninajua wewe unaponya, Mtakatifu wa Israeli, ninajua una nguvu nyingi sana Baba, ninajua unaweza kutenda matendo makuu sana Baba, ambaye mwanadamu hawezi kutenda Baba. Tazama asubuhi ya leo sitasahau kuombea wajane na mayatima Baba, ninaomba ukawapigania ukawalinde Baba, naomba ukawatwalie Jehova, naomba ukawalishe na kuwanywesha Jehova. Sitasahau kuombea watoto wa mitaani Baba, ninaomba ukawapiganie siku ya leo, naomba ukawaonee huruma zako siku ya leo Baba, naomba ukatume kunguru aweze kuwasaidia kule Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Jehova, hakuna mwingine kama wewe Baba. Ulisema tunapokuita unaitika Baba, ulisema tunapokutafuta unapatikana Baba, ulisema tunapobisha mlango unafungua Baba. Asubuhi ya leo ninabisha mlango Baba, naomba ukatufungulia asubuhi ya leo. Nataka kuombea wasafiri njiani Baba, naomba ukawalinde Baba. Kuna wale ambao wanasafiri kupitia ndege, kuna wale ambao wanasafiri kupitia meli, kuna wale ambao wanasafiri kupitia magari na mabaiskeli na mapikipiki. Asubuhi ya leo Baba, ninaomba ulinzi Baba, ukawalinde Jehova, watakapofika salama. Tazama wataliinua jina lako na kulisifu jina lako Baba. Ninaombea wote ambayo wamefiwa Baba, uwe mfariji kwao Baba, wafariji Baba, wafunge mshipi wako kutoka juu mbinguni Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wamama ambaye wameitwa tasa katika familia Baba, hawajabarikiwa na watoto Baba. Tazama ndoa zao imekuwa matata, ndoa zao imekuwa kilio. Asubuhi ya leo Baba, ninajua wewe ndio unafungua matumbo Baba ya wanawake ambaye hawajazaa Baba, ninaomba ukawakumbuke siku ya leo, naomba ukapanguse machozi yao siku ya leo. Asubuhi ya leo Baba, ninaombea wote ambao wako katika kasini mwao, maofisini mwao Baba, tazama wanapitia mambo magumu Baba, wanapitia kukataliwa Baba, wengine wanafutwa kazi bila sababu. Asubuhi ya leo Jehova, naomba ukasimame na wao Baba. Kuna wengine ambaye hawana kazi Baba, wametafuta kazi na hawajapata Baba, ninaomba siku ya leo ukawakumbuke Baba, naomba siku ya leo ukawatangulie Baba, naomba siku ya leo ukawafungulie milango Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ulisema wote ambao wanakutegemea hawataibika milele Baba, wote ambao wanakuita hawataibika milele Baba. Asubuhi ya leo nimekuita Baba, asubuhi ya leo tunakutegemea Baba, asubuhi ya leo tunahitaji neema yako Baba, asubuhi ya leo tunahitaji nguvu yako Baba, asubuhi ya leo tunahitaji damu yako iliyomwagika Kalvari Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukatukomboe siku ya leo, naomba ukatupatie neema yako siku ya leo, naomba utembee na sisi siku ya leo, ukatushike mikono zetu siku ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, maana nimeomba nikijua ya kwamba unanisikia Baba, na nimeomba nikiwa na imani ya kwamba unaenda kujibu maombi haya asubuhi hii na kupokea moyoni mwangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu Baba nakupatia, uifanye jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Asante Yesu Kristo. Kama umeshiriki pamoja na mimi haya maombi siku ya leo, utatembea ukiwa na imani. Tazama Roho Mtakatifu anaenda kukuongoza siku ya leo. Kama umetafuta kazi kwa muda mrefu, tazama uwe na imani siku ya leo, Mungu anaenda kukufungulia mlango wa kazi siku ya leo. Kama wewe ni mgonjwa na umekata tamaa, tazama Mungu anaenda kukutembelea siku ya leo, anaenda kunyosha mkono wake wa rehema, anaenda kukugusa siku ya leo, anaenda kukuponya siku ya leo. Tazama kama labda wewe uko Hospitalini lakini bill iko juu, unafaa kufutwa kutoka hospitalini, lakini hakuna pesa ya kukufuta. Siku ya leo Mungu anaenda kusimama na wewe. Damu ya Yesu inaenda kusimama na wewe. Damu ya Yesu inaenda kufungua milango iwapo tu utaamini, maana ukiamini yeye anatenda. Nasema Biblia inasema ya kwamba wale wote ambao wanabisha mlango yeye anafungua, na wale wote ambao wanamtafuta yeye anapatikana. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kama wewe ni mama ambaye haujabahatika kupata mtoto, wewe umeitwa tasa, wewe umetusiwa kwa hiyo familia, umekataliwa kwa hiyo familia. Tazama, hiyo ndoa imekuwa ndoa ya matata, imekuwa ndoa ya kilio, unalia usiku na mchana. Siku ya leo amini katika haya maombi, amini katika damu ya Yesu, amini ya kwamba Yesu anaweza, amini ya kwamba Yesu peke yake anaweza kufungua milango na anaweza kufungua tumbo lako, anaweza kukubariki na mtoto. Siku ya leo amini na Mungu atakutendea. Amini siku ya leo Mungu atakutembelea. Kama wewe ni mwanafunzi hauna school fees, umekaa tu nyumbani, unashangaa utaenda vipi shule, na labda wewe ni yatima. Siku ya leo Mungu anaenda kukufungulia mlango. Siku ya leo Mungu anaenda kukupigania iwapo tu utaamini ya kwamba yeye anaweza yote, kwa sababu yeye anajibu maombi ya wale wote wanaoomba kwa imani na wanaamini ya kwamba yeye anaweza. Haleluya! Asubuhi ya leo, pengine wewe ni mjane, umefiwa tu na mume wako hivi majuzi, ama ulifiwa na mume wako kitambo, ama ulifiwa na mke wako, na tazama, unapitia mambo magumu, unapitia mambo mazito. Walichukua mali ya mume wako, hata wakakatalia kila kitu, wakakufukuza, unahangaika kule mtaani, unashindwa unaenda wapi na watoto. Siku ya leo Yesu anaenda kupangusa machozi yako. Yesu anaenda kukugusa siku ya leo. Yesu anaenda kukutembelea siku ya leo. Yesu anaenda kukuwa mfariji kwako siku ya leo. Yesu anaenda kusimama na wewe siku ya leo. Na pengine wewe umefungwa jela, uko jela kwa makosa ambaye haukufanya, na labda mwingine uko ndani kwa makosa ambaye ulifanya, lakini ulifanya kibahati mbaya. Sikia hii sauti siku ya leo, Yesu anaenda kukufikia siku ya leo. Yeye anaenda kukuwa chaji mkuu kwa hiyo kesi yako. Labda umeambiwa ya kwamba unafungwa milele. Tazama, hiyo ni ripoti ya mwanadamu, lakini siku ya leo ripoti ya Yesu inasema ya kwamba anaenda kufungua milango, milango ya gereza inaenda kufunguka. Alipofungua milango ya gereza wakati ya Paulo na Sila, wewe endelea kumtegemea Mungu. Siku ya leo atakufungulia mlango na utaweza kutoka gerezani. Haleluya! Hakuna jambo asiloliweza Yesu, hakuna jambo ambaye Yesu alipewa na akashindwa. Haleluya! Mwamini tu siku ya leo na utembee katika imani na ujitenge na dhambi siku ya leo. Inua macho yako utazame juu mbinguni, Yesu anaenda kujibu maombi yako. Simo nguvu.